Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Basi mithali umeshafika.
Ndio bwana.
Mi nadhani kama wasemavyo wazungu, do not beat about the bush, go straight to the point.
Siwezi kuendelea na kikao. Sioni sababu, kwa sababu kikao chenu akizungumzii kuhusiana na kodi yangu ya nyumba.
Kijana wangu hana pesa.
Huyu kijana wako?
Ndugu wake Rajabu huyu.
We masiara we.
Eh?
Sasa mbona hujasema kama kuna nasaba inamkuta swaiba wangu?
Huyu kalipita. Kalipita au? Mimi sijui.
Nani?
Kalipita.
Baba nani? Kalapita.
Huyu. Huyu umesema wewe, umesema mimi.
Ndo Kalapita?
Eh, huyu. Huyu.
Twende tu katika swala lenyewe.
Ndio bwana.
Ni jambo gani specifically?
Sasa bwana, mimi nimekuja nataka kuandika wasia.
Nini tena? Si tulishaongea na tumemaliza.
Mzee Yasin, mimi na wasiwasi kidogo. Hii biashara uliyoniambia tuifanye inaweza ikanifanya hata nishindwe kulipa kodi.
Sasa kwa nini umeniacha mpaka nimejidhamini kule wakati wewe mwenyewe hujiamini?
Mimi wasiwasi wangu, tuna mambo yanaweza akaenda kama tulivyo, yasiende kama tulivyopanga.
Hapo ndo Afrika tunapofeli. Hususan vijana. Mnapanga vitu vizuri, unapofika kwenye utekelezaji mnajikatisha tamaa. Yusufu, bora ufanye ufeli kuliko ufeli kabla ya kufanya. Bwana, mimi nawahi masjid bwana. Sasa akili kichwani kwako. Sina muda mimi hapa.
Sasa Mzee Yasin.
Mzee Hafiz.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi? Safi safi.
Salama kwema.
Mbona uko hapa nategemea ungesafiri na mzee?
Sikupanga kwenda. Aliniambia twende, lakini mimi sijisikii vizuri.
Ujisikii vizuri? Sasa mashaka haya, maana wewe unajua yule macho yake hayaoni vizuri mbele. Hayaoni mbali. Na daktari ashamwambia kwamba asiendeshe gari kwa muda mrefu, safari ndefu. Sasa hii itakuwaje hii?
Tanga hapa. Ataweza tu kufika. Mbona mara nyingi sana huwa tukiwa safarini mimi kama naendesha hivi nikichoka, anasema leta nikusaidie. Namwachia gari, anachukua yeye, anaendesha mpaka tunafika. Kwa hiyo haina shaka hiyo, mimi na imani atafika tu. Ataweza tu. Sasa jana aliniahidi pesa.
Ndio. Ndio.
Akasema ataniandikia cheki nitaikuta hapa. Kwa hiyo hebu naomba uniangalizie hiyo cheki, mimi niwahi benki mara moja.
Ofisini kwake.
Ofisini kwake.
Basi inshallah njoo uchukue. Karibu. Njoo ya. Karibu, karibu.
Asante.
Oho, Sheikh.
Naam.
Mguu wako bwana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Hali yako?
Bwana namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema bwana.
Ndio bwana. Karibu sana.
Naona ningechelewa kidogo nisige kupata.
Safari za hapa na pale nilikuwa natoka kidogo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam.
Bwana, mimi ndio niko kwenye safari.
Ndio. Ile safari ishakuwa tayari. Ndio bwana.
Ile safari ya kwenda Tanga imeshakuwa tayari. Sasa nikaona siwezi nikaondoka.
Uje bila ya kuja kuagana.
Niondoke tu hivi hivi bila ya kupita hapa kukuaga shehe wangu ni mashindo.
Uzuri.
Kwa sababu gani? Inawezekana ukawa na kitu unakihitaji ukataka kuniagisha, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Basi unaweza ukaniagisha
Basi kama ni Tanga uono tu. Uono.
Uono. Unajua huku kule Tanga uono, sisi hapa ndio tunaoita dagaa nsele.
Ndio. Sawa sawa.
Basi ndio hivyo sasa. Haina wasiwasi, Mwenyezi Mungu akinijalia kwenda salama na kurudi salama, nitarudi na uono.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah.
Asante sana.
Asante kijana. Haya bwana. Haya, haya.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Brother bwana. Unajua kuna wakati mwingine huwa unanifurahisha sana kwa sababu si tulishasalimiana toka asubuhi, lakini
Sasa salamu kwanza ni habari, lakini pili, masaa mengi yamekwenda hatukusalimiana kabla ya hapo. Na iko hivi, tunaelekezwa kwamba ikishakuwa umeongea na mtu hata nyuma ya ukuta tu, mkionana tena baadaye lazima msalimiane. Iko hivyo.
yaani ukiwa mfano hapa mtu kakuziba kwa kule.
Ewala, iko hivyo. Hebu usichuke akili kama kakako bwana. Yeye mpinga dini tu muda wote. Ah, haifai. Mama hayupo leo. Kuna nini nimekiandaa hapa kwa ajili ya chakula?
Kaka bwana, kaka Ahmed bwana, haya bwana, ila labda nikuulize hivi kaka, wewe hujui kama mimi sijui kupika eh? Tena nikwambie ukweli kabisa, muda mwingi mimi niko hapa naomba dua, yani kimoyomoyo, kaka Ahmed anatokea wapi? Kaka Ahmed anatokea wapi? Sasa Mungu kakuleta, si vibaya ukaingia jikoni ukafanya mambo, kwa sababu na ubao nina njaa balaa. Sasa
Yaani kijana mzima uko chuo, halafu unamsubiri kaka yako arudi nyumbani ili andae chakula kwa ajili wewe ule. Kweli?
kwani
Nitaongea na baba, wewe ukaishi hostel ili ujifunze maisha. Wallahi, wallahi, wallahi. Oh.
Assalamu alaikum.
Salam. Habari ya?
Safi kwema.
Salam. Alhamdulillah, vipi? Salam wa khaira.
Sasa hapa.
Baba mdogo vipi? Mbona iko hivyo?
Tuketi basi.
Ha, unanitisha? Mbona kama unataharuki?
Vijana wangu. Watoto wangu.
Naam baba.
Kuna jambo nataka niwaambie. Ni kwamba tumepata msiba.
Tumepata msiba.
Tumepata msiba. Kaka na shemeji wamepata ajali. Na kaka amefariki pale pale ajalini. Isipokuwa shemeji amefia hospitalini.
Baba, hebu nataka nijue. Yaani unachokieleza kina usahihi katika wote au ni nini? Yaani sijaelewa hapo vizuri mimi.
Ahmed, hiyo ndio hali halisi. Na hizo habari mimi amenipigia simu Shekhe Mwashitete sasa hivi. Ndio amenipa taarifa hizo kwamba bwana ndugu yako amepata ajali amefariki hapo hapo.
Yaani bado sijaelewa ninachokisikia kwenye masikio yangu kwamba nimelala na ota au baba mdogo ndo anatuelezea sisi. Kweli?
Ngoja kwanza. Haina haja kulia. Rashid na Ahmed. Uislamu hawafundishi hivyo. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hili limeshakuwa. Kulia sana, kusononeka sana wala sio Uislamu. Sababu safari ya kila mja hii.
Badogo. Haivumiliki badogo. Na kwa nini imetokea hivi? Kwa nini baba?
Rashidi. Hayo yameshatokea. Jamani, mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilipanga jambo lake, binadamu huwezi kulipanga wala hasha. Ishandi kwamba yule ndugu yangu apate ajali afariki. Shanifahamu? Sasa nyinyi mnalalamika sana, baba yenu, mama yenu. Mimi binafsi inaniuma sana. Mmempoteza kaka yangu na shemeji yangu, mtu wangu wa karibu. Hata tukaa kuniambia mdogo wangu ninaondoka leo safari, hakuniaga. Najua kwa nasafiri lakini hatukuagana. Inaniuma sana, yani sana.
Najua ni mpango katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini imetujia tu yani Mungu.
Kubu sawa ishatokezea. Cha kufanya Ahmed, wewe nenda kampe taarifa kaka yako. Kwa sababu wewe na kaka yako mnahasimiana sana. Kwa hiyo ukienda wewe italeta athari nzuri sana katika safari hii. Ila kabla hujaanza safari, kwanza tulizana, alafu rejea Qur'ani inasemaje inapotokea tatizo kama hilo hapo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sisi sote ni waja wake na kwake tutarejea. Alhamdulillah.
Baba, mama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa kwake na lazima turudi kwake. Halo Yusuf. Assalamu alaikum. Yusufu, na kutaarifu taarifa ya kwamba nimefiwa na baba na mama. Naam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walikuwa safarini wakielekea Tanga na ndio wamepata ajali wakiwa safarini. Naam, basi habari ndio hiyo ya. Sawa. Ya Rabbi.
Assalamu alaikum. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Do. Kwa hiyo msiba mmeandaa vipi? Itakuwa kuwaje? Oh, basi inshallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Suleiman,
Naam baba.
hebu njoo mara moja.
Haya.
Wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna ilaihi rajiun. Nini kimetokea baba?
Umetokea msiba, baba mkwe wako amefariki.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu man alaiha fan, kila kilichomo juu ya ardhi kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Unatakiwa ukampoze kabisa mke wako, tena ukamwambie kwa lugha ya upole na utumie busara ya hali ya juu, kwa sababu atapata mshtuko mkubwa. Na ndio hivyo, kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya ardhi kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, itabaki dhati tu ya Mola wako mwingi wa heshima na utukufu. Hakuna atakayebaki milele. Ndio maana bwana mkubwa mmoja akasema, lau kanat dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada, lau kama hii dunia ingalikuwa inadumu kwa mtu yoyote aishi milele hapa, basi angalistahiki mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuishi milele, kwa sababu yeye ana faida nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu kamwambia, innaka mayitun, hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hakika watu wote watakufa. Kwa hivyo ikiwa mtume katangulia katika kifo, basi na sisi sote tutakufa. Kulia ni sawa, lakini kuna mipaka katika kulia. Kulia tu si vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na mwanawe Ibrahim, alisimama kabrini akasema, innal aina latadma, hakika ya jicho linatoka machozi, wa innal qalba la yahzan, na moyo umezidi huzuni, mimautika ya Ibrahim, kwa kuondoka kwako Ibrahim. Hakuzidisha maneno mengine ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali alitukataza laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wati aljahiliya. Laisa minna, si katika sisi, yani si muislamu mwenzetu. Nani huyo? Man latama alkhudud, mtu mwenye kupiga piga mashavu akitokewa na msiba. Wa shaqqa aljuyub, akachana nguo zake kwa hasira. Wadaa bida'wati aljahiliya, alafu akaleta maneno ya kijinga kama vile kusema nimeumbuka, nani atanisaidia? Mwenyezi Mungu ndo anawaenzi viumbe vyake na yeye ndo mwenye kuwasaidia kila kitu. Kwa hivyo kulia inafaa, kutoa machozi inafaa, lakini kinachokatazwa ni kuzungumza maneno yatakayomkera na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mtu akasema nimeumbuka, nani atanisaidia? Anayewasaidia viumbe ni Mwenyezi Mungu, na hakuna kuumbuka, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutakufa. Sisi tunataka radhi za Mwenyezi Mungu na tunataka pepo. Haiwezi kupatikana pepo mpaka lazima ufe. Kwa hiyo la msingi tuwe na subira. Subira ndo kitu kikubwa kabisa katika jambo kama hili. Uwe na subira na ukamweleze mke wako naye pia awe na subira. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika kila la kheri.
Kisha Mwenyezi Mungu anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Watu hao wana mema mbele ya Mola wao na wanaangaliwa kwa jicho la huruma, na hao ndo wenye kuongoka, yani watu wenye subira wakati wanapofikwa na misiba. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha katika kila la kheri.
Inshallah baba, nimekusikia na nimekuelewa.
Naam. Sawa sawa kabisa.
Nimekumbuka maneno yanayosema, ya man waladtaka ummuka bakia wannasu hauluka yadhhakuna surura fa'mal ila al-amal idha bakau nnasu yawma mautika wa anta dhahika masrura.
Naam. Allah Allah Allah.
Ya man waladtaka ummuka bakia, ewe ambaye umezaliwa na mama yako hali ya kuwa unalia.
Ndio.
Wannasu hauluka yadhhakuna surura, na watu waliokuja wakati mama yako anajifungua wamemzunguka hali ya kuwa wanacheka na kufurahi kwa kuzaliwa kwako.
Ndio.
Fa'mal ila al-amal, basi fanya amali katika matendo mazuri. Idha bakahu nnasu yauma mautika, ili watakapokuwa watu wanalia siku ya kufa kwako, wa anta dhahika masurura, nawe uwe katika hali ya kufurahi na kucheka.
Ndio.
Kwa hakika ni msiba mkubwa. Wakwe zangu niliishi nao vizuri baba, na kwa kweli walinipenda sana, ila hakuna isipokuwa ni kutamka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kabisa. Ndio. Sawa sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi
Usiniambie umeghairi tena biashara tuliongea.
Hapana, wala sijakhairi. Ahmad amenipigia simu, ameniambia wazazi wake wamepata ajali na wote wamefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sijui nini. Itamsaidia nini?
Eti nimefukuzwa. Sipaswi kuwepo kwenye msiba wa familia wa rafiki yangu.
Nani huyu mwenye jeuri ya kukufukuza wewe?
Nani mwingine tena mwenye jeuri katika familia hii zaidi ya Ziad?
Unataka kuniambia nini wewe? Unataka kusema nini?
Ajali mbaya imetokea, tumempoteza baba na mama.